Au mashabiki ambao wameanza kushabikia mpira kwenye redio wao hawanaga fact kwenye mpira. Wanatumia zaidi emotion kuliko logic. Lakini watu ambao wameanza kushabikia mpira Europe, kwa maana wameona wakati kina Arsenal wanacheza, wakina Chelsea, Manchester United, labda Liverpool, Barcelona, nani, Inter Milan, wakina Bayern, wameanza kuwaangalia wakiwa wanacheza huko. Ukikaa na hao mashabiki kuna kitu anakupa. Na ndio unakuta hao ndio mashabiki ambao hata mkikaa mzungumze huwa wanazungumza ukweli kwamba bwana, timu yetu kwa sasa ilipo hapana, lakini timu yetu kwa sasa ilipo inahitaji maboresho ya hiki na hiki. Timu yetu kwa sasa ilipo bado inajitafuta na kujijenga. Timu yetu kwa sasa ilipo labda iko hivi na hivi na hivi. Lakini ukikaa na hawa mashabiki wenzangu na mimi sasa wanakwenda ambao tumeanza kusikia mpira kwenye redio, inakuwa shida kidogo yani. Umeona, inakuwa shida sana kuanza kukaa nao na kujenga sasa ile tunasema Yes, kujenga hoja.
Tunajenga hoja. Tunabishana kwa hoja.
Yes, inakuwa ngumu sana kwao. That's why unaona kwa mfano naweza nikwambia kitu kimoja tu sasa hivi. Mshabiki gani wa Simba unaweza kumweka hapo mbele akamlalamikia Fabrice Ngoma? Rejea ligi wakati inaanza. Fabrice Ngoma, kuna mchezaji ambaye alikuwa anazungumzwa vibaya Simba kama Fabrice Ngoma?
Mzito, hatumtaki.
Ehe, lakini leo ita shabiki wa Simba hata yule yule ambaye alikuwa anasema Ngoma hatumtaki. Mwambie leo Ngoma unamtaka umtaki? Atakwambia tunamtaka na hana reason. Atakwambia tu kwa sababu anacheza vizuri wakati ule alikuwa anacheza vibaya. Sasa ukimfuata mshabiki ambaye ameangalia mpira anajua sio mshabiki anakwenda, yeye tayari yani anakwambia tu labda Ngoma ni ile season alikuwa anapitia, umeona demise tu, baadaye mtu analyze na anarudi tena kwenye kiwango chake, kwa sababu kwenye football mtu ukiwa na class, sio kwamba form haitakupitia, form itakupitia pia. Utakuwa unashuka shuka unapanda, unashuka unapanda, lakini kwa mtu ambaye alikuwa anaelewa performance ya Ngoma sasa ndo anahitaji mshabiki ambaye sio anakwenda yule kwenye redio, mshabiki ambaye ameanza kushabikia mpira Europe, mpira una awareness, ameelewa na nini, muona kwa yeye anakupa fact kwenye football.
Hivi hao mashabiki wetu tunaweka.